It's another beautiful day ambayo leo tuko na mrembo, one of the best radio presenter and TV presenter unaweza kusema pia, Diva. Pengine watu watashangaa kumwona leo tuko na Diva kwenye Wasafi TV, lakini mambo ya kawaida actually.
Tena Wasafi. Hey, jamani, maajabu.
How are you, Diva?
I'm good, I'm good. How are you?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza.
Thank you.
Umefunga?
Nimefunga. Sema sasa kufunga kwangu mimi sio tena ndo mitandio.
Ramadhani inaendaje?
Ah ah.
Hivyo ni Muislamu eh? Ama Mkristo unawasindikiza Waislamu?
Yani hilo swali, napenda Uislamu nini ile napenda.
Ah, okay. Ila sio Muislamu actually.
Yes.
By nature.
Nimezaliwa by nature ni Mkristo.
By nature ni Mkristo.
Yes, by nature ni Mkristo. My parents both ni Christians.
Ah, okay.
Yes.
Nice. Sawa.
Ila anabadilisha dini.
Why?
Basi napenda Uislamu, vyakula vyao, mavazi, hivyo wanavyoongea, ile asalamu alaikum, yani wamekaa kihala tu wanasema.
Shemeji yetu ni Muislamu au Mkristo?
Yani Muislamu.
Ah, kwa hiyo
Muislamu kabisa. Kaniambia nataka nikuoe, kwa hiyo inabidi ubadilike. Ndio unaona mabaibui sema vitu gani?
okay. Anaitwa nani?
Siwezi kumtaja jina lake. We.
Yuko
Herufi inaanzwa na B, lakini huku siwezi kumalizia eh.
B. Yuko hapa hapa. Yuko Tanzania.
Saa nyingine yuko hapa, saa nyingine hayuko hapa.
Ah, okay. Sawa. Muda mrefu sana haupo kwenye radio. Hivi una podcast yako, right?
Yeah, I'm doing podcasts and I do a lot of podcasts, interviews, podcasts more.
Okay.
And I have this YouTube channel. I'm not so into YouTube like that. Sema ndo nataka nianze ile non-stop.
Okay. How is it?
Yes.
Watu wamekupokeaje? Tofauti na ambavyo tunafahamu ulipo kwa Clouds, ulikuwa na mashabiki wengi, tuzo nini na vitu kama hivyo.
Watu
Sasa hivi watu wamekupokeaje kwenye podcast yako?
Wananipokea kama kwenye podcast hawajui Tanzania mambo ya podcast. Asilimia wanaojua podcast ni chache. Lakini unavyoelekeza on Instagram wanafuata. So naona watu wengi sana. Kama madrama drama huwa wanafanya e-news for the podcast, people just follow it a lot. Sana yani kupita maelezo.
Okay.
So wamenipokea vizuri, lakini mostly in Kenya na nchi nyingine, kwa sababu pale ukiona unaona Nigeria sio wapi. And I do a lot of English pia.
Ah, okay.
Kwa zile topic, they just follow the topic. If the topic is about relationship, they follow the topic about relationship.
Okay.
There is where they get to know Diva, and I get time to communicate with other podcasters ambao wako ndani na nje ya nchi. So my target is international marketing, and when you do this and when you meet these people, you talk nini about the nature of Tanzania, the culture and everything, people fall for it.
Okay. Sawa. Labda tuanzie hapa. Tunafahamu mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii by the way, Diva.
Yeah.
Na few weeks ago, few days ago niseme, tuliona list ambayo ilitolewa na msanii Harmonize, na wewe pia ukiwemo, ukishutumiwa nambari 3 mtuhumiwa kuwa mmoja kati ya watu ambao mmesambaza zilizosemekana kuwa ni video zake za utupu.
Kabisa. Tena nambari 3. Mtuhumiwa.
Ina ukweli gani na nini ambacho kinaendelea sasa hivi?
Kusambaza hapana, sijasambaza. Ila what I know, mimi nilikuwa nafanya kazi yangu ya journalism, ya uandishi, wa habari, wa kwenye social media. I do post the video akiwa anasema washa taa. Ile video haina utupu wowote. Na ukimwona yule ni yeye. Ni video kama ambavyo alivyokuwa na mahusiano na Kajala alivyokuwa na posti.
Okay.
I did the same. I posted them when they started dating. And this time pia I was like, ah, no, why not? Mimi bwana, mi trendiest. Mi trendi na vita nayo siiachi. Kwa nikaposti ile washa taa, nikaposti story na Paula, nikawa nafanya podcast. I was just doing my job, hosting and giving people news about what's really happening. Na hakukuwa na sehemu ya kumdefame, sijui kumtukana, sijui kumdhalilisha, hakukuwa. Nilichokuwa nataka kufanya, I wanted to be a freelance journalist, unajua eh? Mtu huru ambaye sina upande. So nilianza kumposti Diamond. Ile siku nilipost picha ya Diamond, nikamsifia, akani unfollow. Pale pale.
Akakonfollow.
Pale pale, kapiga unfollow pa. Ile kwa sababu mimi nilikuwa simfollow, I was like, ah, I don't care.
Ah, kumbe wewe alikufollow, wewe hukumfollow back.
Mimi huwa mara nyingi sifollow sana wasanii wa Bongo. Yeah, so sasa hivi ndo nimefollow Juma Lokole is my friend. Jamani kwanza jambo.
Ghafla. Hey, he's good.
Nampenda.
He's good.
Tuko naye kwenye kitengo. So it was just like that. Sikujali because nilishaamua kufanya kazi naofanya niloisomea. So I was like, okay, atajijua mwenyewe.
Ulianza kumsupport, kuna kama cycle, ulianza kumsupport Diamond, Alikiba, Harmonize, then ukaja kwa Diamond.
Yes.
Natamani kufahamu, kuna wakati uliachana na Diamond, ukawa haumsupport Diamond, ukawa unamzungumzia vibaya, tukaona uko karibu sana na Konde Gang, una
Kabisa. Nilikuwa namzungumzia vibaya au alianza yeye kwanza? Hata kama huko ndo kwenu huko.
Okay, I don't know. Sawa. Sawa, it's okay.
Tunaenda fair.
Sawa. Ukawa una msupport Sana Harmonize. Vitu vyake, kazi zake, wakati huo huku na huku kwa Diamond kulikuwa
Sawa.
hamko sawa. Right? Tuko sawa mpaka hapo?
Hapo mpaka hapo uko sawa.
Si ndio?
Ehe.
Hamko sawa. Sasa hivi tumeona umerudi tena kwa Diamond. Unamsupport Diamond. Nini kimetokea kati yako wewe na Harmonize? Mbona namna ambavyo ulikuwa ukimsupport kumekata ghafla? Yaani kwa nini imekuwa ghafla yani? Haumsupport tena Harmonize, umerudi kwa Diamond.
Namuona yani he's not he, yani the first thing ni kuelezea ni toka niache kazi, he was never yani there. So I was like, okay, instead of supporting him kama nilivyokuwa namsupport, kwa nini siwe neutral? Ni wasupport wote, alafu niache makundi, niache matimu. That's what I'm saying, because nilifanya pia
Hapo hapo, sorry. Lakini hapo hapo kulikuwa na rumors, kumekuwa na rumors kwamba kuna watu kama Diva, Mwijaku na wengine ambao walilipwa kwa ajili ya kumsema vibaya Diamond na kumtukana Diamond. Tuendelee.
Muulize Harmonize kama amenipa hata shilingi 10. Never. Kwanza sipokeagi hela za kumsema mtu. Na sikuwa namsema vibaya, nilikuwa nasema ukweli. Kwa kama kusema kwamba eti ulikuwa msupport, nilikuwa namsupport, lakini alikuwa ananichokoza na maneno. Sijui Diva kaniomba kazi, sijui vitu gani. Mimi sijamuomba kazi, hivi vitu vilikuwa vinaniudhi, vinanikera. Ndio umeona the whole drama. So at some point pia nikanaona naingizwa kwenye beef hizi za kina nani, mbona kama naingizwa kwenye mabifu ya kina Alikiba na yabeba sana, mimi napata nini? Nikaanza kujitoa. Nimeanza kujitoa muda mrefu sana. Kuna siku I tweeted. Ila jamani, twende mbele turudi nyuma jamani. Tuacheni mambo yote. Diamond is one of the best. Yani nimetweet dakika 5 nyingi, screenshot pa pa, watu kibao kwenye WhatsApp yangu. Kwani unaandika hivyo? So I was like, mambo vipi tena? Hivi sino wote tu ulikuwa unafanya nao kazi, wengine huko timu huko, akina Ali.
Watu gani hao ambao? Ah, okay, watu wa Clouds.
So nikaona kumbe okay, let me just keep quiet. Na yeye alikuwa na attack pia Clouds. And when you talk about Clouds, that was my family. We've been there, raised, hata yeye mwenyewe alipita pale. So nikaona okay, jamani kama ndo hivi basi ngoja. Mimi unajua sio mnyonge. So ilikuwa ni rusha nkurushe, ila ilikuwa inachangamsha. Ilikuwa inachangamsha, lakini sema kumchukia never. Sijamchukia hiyo kusema Harmonize nimekata ghafla. Nimekata, nishaondoka kwenye radio, nilikuwa nafanyia kazi, nataka nifanye kazi yangu hii ninayofanya sasa hivi, kuwa free to post and say whatever. Interviews tu sasa hivi. So I wanted to be neutral. And wao wamechukulia kama yani wao wenyewe pia wanaamini hivyo mimi nimelipwa. Hivi unaamini? Wanaamini mimi nimelipwa kumuongelea Diamond.
Kuna Diamond
Hajanipa hata senti. Mimi nimeamua ni mwaka huu, yani nikasema mimi kuanzia sasa hivi mpaka nakufa nitamsupport. Cause ni mtu ambaye ha hold grudges, haweki vitu.
Tamsupport Diamond.
He's a given person. Ana support wenzie. Yani he's just there. Anawapa watu platform. Mimi sipendi mtu wa hivi. Mimi sio mtu wa hivi. Na mtu akiwa hivi simpendi. Namsikiliza sana Ali Diamond. Huyu Harmonize pia namsikiliza licha ya kaenda kunifungulia sijui nini. Namsikilizaga. He is a good artist. So mimi nasikiliza, lakini kama nasema huyu ni namba 1 namaanisha. Cause nasikiliza, naangalia views, naangalia numbers kwenye digital platforms, nasikiliza huyu mtu katufikisha wapi. Tell me kwa sasa unamcompare Diamond na nani? Nobody. Not even half of, like, not even close. So if Harmonize just do all that, I don't know for what reasons, but yule si ni babake jamani. Yaani ni sawa sana mimi sasa hivi niende kamtukane Joseph Kusaga au babangu Mzee Malinzi.
Of course. Baba.
Sasa kuna mambo ya ajabu. You should be thankful. Mimi nilimuona alivyo Diamond alivyokuja naye pale. Alikuja naye with a lot of love. Alikuwa anamtambulisha kwa watu. So leo why do you want to have the battle with the person who made you? You should be thankful. Yani he really should be thankful because leo hii anasimama Tanzania, it's because one man kaona huyu ana talent, let's go with him. Yaani unaanzaje hata kutaka kubattle na huyo mtu jamani? Hem, tuwe kweli jamani, tuwe wa kweli na wawazi. So unataka interview. How do you even start to battle the person who made you, who gave you the right direction?
Yeah.
Hamna aliyekamilika kwenye maisha. Nobody in the world is. But he made you there. Kwa sababu hata baba zetu wanatukosea sometimes. Now you can't go against your father. He's your dad. Amekupa the sperms and you're there. Do you understand? So he made you.
Yeah.
So me I'm like saa nyingine, why all this? Yaani nikipost kidogo eti baba huko afanya ma interview, oh sijui wamekupeleka mahakamani, sijui nakandamizwa. Sijakandamizwa mahakamani. Huo ni uongo. Kwanza naongea vitu ambavyo havijui. Sijakandamizwa, hamna aliyekandamizwa. Ile ni defamation case. Diamond alienda kushtaki na mimi nika counterclaim. I have my lawyers.
Hatujakandamizwa, hatujagombana, yani hakuna chochote. So aache mahakama ifanye kazi yake.
Okay. Hapo hapo inasemekana kwamba umemdefame Diamond na amekufungulia kesi.
Amedefame, sijamdefame.
Yeye ndo amekudefame.
Yeye ndo kaenda kufungua kesi kwamba nimemdefame, eh.
Okay, yeye ameenda kufungua kesi kwamba umemdefame, ila
Yeah, so he has to bring like sijui evidence and all that.
sawa, lakini wewe hujamdefame.
I didn't defame. I don't defame people.
Ila kinachosemekana ni kwamba kama kumekuwa kuna nguvu kwa upande wake na amehitaji malipo kama fidia ya wewe kumdefame.
Hivyo hivyo na mimi kuna nguvu upande wangu, nimehitaji malipo yale yale aliyoyataja yeye.
Shilingi ngapi anakudai?
Yeye alitaja sijui bilioni ngapi, si 1.7 billion or something like that.
Amesema anataka shilingi ngapi? Bilioni 1.7.
Kitu kaa hicho, I don't remember because I've never been there.
Okay.
My lawyer is always going there. Na mimi nikataka hiyo hiyo.
Kwa ajili ya nini?
Kama alichoshtakiwa na mimi shtaki hicho.
Kwamba amekudefame.
Counter claim. You defame me, okay. Na mimi you defame. You said this, not the bad thing is here na evidence anaongea.
Okay.
Yeah, hizi case defamation ni ngumu sana.
Kwa hiyo imefikia wapi mpaka sasa?
Sijui mimi I talked to my lawyer the siku alikuwa ananiambia, "Ah, I'm going, leo ndio siku ya tarehe basi." Kwa hiyo huwezi kufuatilia kwa sababu mambo ya kesi sio ya kuongea kwenye media.
Ah, okay. Ila pia kinachosemekana ni kwamba inaonekana hii kesi inaenda kumlalia Diva. That's why Diva ameamua kujirudi kwa Diamond. Sasa hivi tunaona anamshabikia Diamond
Tena mimi ninavyoona wala usimshabiki Diamond kwa sababu ya kesi. What if what if asamee nini?
ili labda Diamond asamehe.
Kwa sababu mimi mwenyewe nataka aniombe msamaha.
Unataka Diamond akombe msamaha
Alidanganya on public.
kwamba
Kaita waandishi wa habari, mimi nimemuomba kazi, nampigia simu, namsumbua.
kazi.
I did nothing. Yani hata evidence ya simu yangu kumpigia, sijawahi kumpigia Diamond simu.
Hujawahi kuwasiliana na Diamond?
Sijawahi kuwasiliana naye chochote. Alienda mahakamani na sisi nilikuwa nasema Diamond noma. Hii ngoma kali. Yaani mimi niko hivyo. Hizi sio eti tuna kesi huku. Na anashinda for what sasa pale kwenye ile kesi? Maana mtu anasema eti oh, kesi inaonekana anashinda for what? For what? Yaani unabidi uprove. Nimekudefame, where did I defame you?
Hivi ilikuwa inakukata kiasi gani at that time Diamond hayuko sawa na Clouds, lakini una wish kuendelea kumshabikia,
We, ilikuwa inakata.
una wish kuendelea kufanya naye kazi.
Ilikuwa inakata kwa sababu alikuwa anatoa bangers. Bang moja, bang nyingine, bang moja, bang nyingine. Saa nyingine unaona tamani, lakini ndio hivyo. Ilikuwa inakata sana na natamani na wapatane.
Okay. Ah, okay.
Natamani sana wapatane kwa sababu Basata walisema we need to push our music to the next level for the Grammys. So ngoja tena nikwambie, I think the problem is not even Harmonize or Alikiba or Diamond or Bips. Problem zinaanza na media houses. Media hii itampiga msanii huyu, huyu haimpigi. Itamkumbatia huyu, huyu haimpigi. Ile hali inaanza inaingia kwa presenters. Presenter mwingine atafanya hiki, atampenda huyu hivi. Kwa unajua watu mnavyoambukizana. Ikitoka kwa presenters ina mashabiki. Huyu atatukana, huyu atatukana, huyu umeona hiyo cycle. Ikitoka kwa mashabiki, wasanii sasa wenyewe. Tunaua muziki yani from the media house. Kama ilikuwa ni Diamond anaenda for the Grammys, so from Clouds to EFM to Wasafi to both were pushing Diamond to the Grammys. Kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. So kwa sasa hivi I can say kama ni waziri Bashungwa ya aite.
Bashungwa.
Labda hajui tatizo. Waziri nakuomba. Ita media houses, wasanii, kila alikuwa kwenye sekta sanaa. These people need to reconcile. Wapatane and then we push muziki wetu mbele.
Nikumbushe kwamba Sokabet inakuwezesha kuweka pesa kilaini kabisa kwenye akaunti yako kwa kuingia katika menyu yako ya malipo na mtandao wako husika ambao wewe unatumia. Cha kufanya sasa, chagua kulipia bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 335757, yani 335757, na kumbukumbu namba ni namba ambayo wewe umejisajilia nayo kwenye Sokabet. Weka kiasi unachotaka kuanzia shilingi 500 na kisha malizia neno lako la siri na muamala wako utakuwa umeshafika katika akaunti yako ya Sokabet. Lakini pia hata kama huna pesa katika simu yako, rafiki yako anaweza kukuwekea pesa katika akaunti yako ya Sokabet. Cha kufanya, anatakiwa aingie katika menyu yake ya malipo kama kawaida, ila katika sehemu ya kumbukumbu namba inampasa kuweka kumbukumbu namba ya mtu ambaye yeye anataka kumwekea pesa, kisha ataweka kiasi na atakuwa amefanikiwa kumwekea rafiki yake salio katika akaunti yake ya Sokabet. Ukishinda pesa inaingia kwenye wallet yako na kisha unaihamisha kilaini kwa mtandao wako, na ndani ya dakika moja pesa yako itakuwa imeshafika Katika simu yako. Kwa changamoto zozote ama kwa taarifa zaidi unaweza ukawapigia Sokabet kwa namba 0746 98 36 30, 0746 98 36 30. Muda wowote unaweza ukawapata Sokabet.